Karibu sana katika sehemu hii ya 44 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nyumba ya Wafu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hansi Marcelin na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Simulizi hii pamoja na nyingine nyingi kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment unaweza kuzipata kwa kudownload application yetu ya Simulizi Mix ndani ya Play Store. Download sasa ili uwe mmoja kati ya mamia wanaofurahia simulizi zetu ndani ya Simulizi Mix app. Kama una kumbukumbu nzuri, basi utakumbuka kwamba sehemu ya 43 tuliishia pale ambapo baada ya muda mrefu wa Kambangwa kukosa kabisa amani na furaha katika moyo wake, akapata wazo katika kichwa chake. Je, lilikuwa ni wazo gani? Basi karibu sana katika sehemu hii ya 44. Lilikuwa ni wazo la kumshirikisha swaiba wake Side Mafia swala lile ili aweze pia kusikia ushauri wake. Akanyanyua simu yake na kuzitafuta namba za Side Mafia, akazipiga. Baada ya kuzipata, alizungumza maneno machache tu na kumwamuru waonane jioni, na baada ya kukubaliana, simu ile ikakatwa na kuirudisha mfukoni mwake. Mida ya jioni, ikiwa jua linakaribia kabisa kuzama, Side Mafia na Kambangwa alionekana katika moja ya hoteli ya Kambangwa akibadilishana mawazo. Walikuwa wanabadilishana mawazo tu jioni ile. Sasa nimefanikisha kabisa ile zoezi, lakini kuna tatizo, alizungumza Kambangwa baada ya muda mrefu wa ukimya kupita tangu wasalimiane. Tatizo? Tatizo gani tena? Si umefanikiwa kufanya kama alivyokuamuru mganga? Alihoji Side Mafia akimtazama Kambangwa huku akichezea chezea pakiti ya sigara mkononi mwake na kisha kuirudisha katika mfuko wake wa shati. Alizungumza vile Kambangwa. Ndio. Lakini mke wangu kashtukia kwamba nimetoa watoto kafara, alizungumza Kambangwa akionyesha wasiwasi mkubwa. Kwa hivyo kama kashtukia atafanyaje? Akauliza kijeuri Side Mafia. Ananitisha sana kwenda kuripoti polisi. Side Mafia alicheka, na baada ya kucheka akatoa pakiti ya sigara kwenye mfuko wake wa shati, akachomoa sigara moja na kisha akaiwasha na kuipachika katika mdomo wake. Side jamaa yangu, acha masigara hayo bwana, sio mazuri. Kambangwa alizungumza kuonyesha kutopendezwa kabisa na tabia ya Side kuvuta sigara. Huwezi kunilazimisha kuacha kile ninachokipenda babu. Bwana wewe, sikukulazimisha uwaue watoto wako ili upate utajiri. Tusingiliane bwana kwenye starehe binafsi. Side Mafia alizungumza kihuni huku akiendelea kuvuta pafu kadhaa za moshi wa sigara ile kifuani mwake. Alikuwa anaendelea tu kuvuta sigara. Alikuwa anaendelea tu kuvuta sigara. Kambangwa akatulia baada ya jibu lile kutoka kwa Side Mafia. Sasa anataka kushtaki polisi. Polisi wanaamini uchawi? Alizungumza Side Mafia kwa staili ya kuuliza huku akiwa anapuliza moshi wa sigara. Wanaweza kuja kupekua kile chumba na ndipo hapo msala utakapoangukia kwangu, Kambangwa alizungumza. Lakini Side Mafia alitulia kwa muda. Alikuwa anaangalia juu kana kwamba kuna kitu alikuwa anawaza, na kisha akazungumza. Inatakiwa auawe na yeye kwa siri na tena haraka kabla jua halijazama leo, alizungumza Side bila wasiwasi kana kwamba kuua binadamu ilikuwa ni rahisi kama kuua kuku ama mbu. Kambangwa alishtuka mno na kumfanya yatoe macho yake kwa mshangao. Alishtuka mno Kambangwa. Kaka unajua kuua sijazoea. Hivi tu nimetoa kafara wanangu, lakini roho inauma. Ni vile tunahitaji utajiri. Nitoe mke tena kafara kaka? Siwezi. Mtabaki na nani wakati mke wangu ndio ndugu yangu wa pekee? Alizungumza Kambangwa akiwa na tafakari ugumu wa kuua. Alikuwa na tafakari tu Kambangwa. Side Mafia akamtazama kwa jicho kali sana. Alimtazama tu vibaya na kisha kaondoka zake. Vipi tena unaenda wapi brother? Akauliza Kambangwa huku akiwa anamtazama Side. Naona ushaanza kunichawia na wewe. Maji ushayavulia nguo, sharti ya oge. Sasa unaleta huruma hapa. Mambo gani sasa hayo? Basi kaa chini tuzungumze kaka. Kaa chini tuzungumze. Side akakubali kukaa. Sawa, nimekubali kumuua. Nimekubali, alizungumza Kambangwa kwa unyonge. Nitamuua mimi mwenyewe kwa mikono yangu, alizungumza Side Mafia kwa kujiamini kabisa. Na baada ya kukubaliana kule ndipo akanyanyuka na kisha kuelekea nyumbani kwa Kambangwa alipomkuta Mama Hadija akiwa mwenye huzuni.
Walimkuta akiwa amekaa tu Mama Hadija. Bila kuchelewa, Side Mafia akamnyonga Mama Hadija hadi kufa. Walifunika ule mwili ndani na kisha wakaelekea uani ambako walichimba shimo kwa ajili ya kufukia mwili ule. Walipomaliza wakasubiri usiku wa giza uingie ili waweze kufanikisha jambo lile. Saa 6 za usiku giza likiwa limetawala baada ya kuzizima taa za awali mwa nyumba yao, wakaubeba mwili ule na kisha wakautumbukiza kwenye shimo lilokuwa wameliandaa, na shughuli ya kulifukia shimo lile likiwa na mwili wa Mama Hadija ikaanza. Hatimaye wakafanikiwa kumfukia Mama Hadija. Walifurahi sana na kujipongeza kuweza kutimiza lile, na walikuwa nafikiria kwamba ule ndio ulikuwa mwisho kabisa wa Mama Hadija na kuona habari zile zikiishia pale. Walikuwa nafikiria vile kwamba ulikuwa ni mwisho wa Mama Hadija, lakini kumbe hapana, habari zile hazikuishia pale. Bara jipya la Kambangwa likaanza kujitokeza, na huo ndio ulikuwa ni mwanzo wa maisha magumu kwa Kambangwa. Ulikuwa ni mwanzo wa maisha magumu. Ulikuwa ni mwanzo wa maisha magumu, kwa sababu baada ya wiki kupita mauzauza yakaanza ndani ya nyumba ile. Mzimu wa Mama Hadija ukaona mtesa sana Kambangwa. Kila mara ulikuwa ukimtokea na kutoweka, na kuwa na namna zaidi ya kumtafuta Side na kumweleza swala lile. Niliamua kumtafuta rafiki yake Side Mafia na kumweleza ile swala. Bwana Side, silali kabisa wala sikai kwa amani siku hizi. Nikiwa peke yangu tu basi mke wangu ananitokea bila kuzungumza lolote kisha napotea. Naomba nisaidie, nifanyaje kaka? Naomba nisaidie. Kambangwa alitoa malalamiko yale mbele ya Side Mafia. Inabidi turudi kwa mganga kule Mafia. Side akatoa wazo. Bila kuchelewa, wakaamua kufunga safari na kurudi kule kwa mganga Pongwa. Walifanikiwa kumkuta mganga na alikuwa kwenye hasira kali mno. Mganga alikuwa kwenye hasira kubwa mno. Alikuwa kwenye hasira. Kambangwa. Kambangwa, Kambangwa, Kambangwa. Mganga alikuwa anaita tu jina la Kambangwa kabla ya kuanza kuzungumza. Kambangwa muda wote moyo ulikuwa ukimwenda kasi sana. Alikuwa anawaza sana Kambangwa. Umekosea sana. Umeikosea sana mizimu Kambangwa. Umeikosea sana mizimu yetu. Mizimu yetu imekasirika mno. Ulipewa sharti la kutobeba kitu chochote kilichozidi kilo 20 kabla kubeba mwili wa binti yako, lakini hukufanya vile. Ulimbeba mkeo baada ya kuzimia. Ulikosea sana. Ulikosea sana. Mganga alizungumza kumkumbusha Kambangwa. Kambangwa alikumbuka na kuona ni kweli. Aliona ni kweli. Baada ya kumpiga alimbeba mkewe na kumpeleka kwanza chumbani. Aliona ni kweli alikosea Kambangwa. Mganga, naomba nisaidie. Naomba nisaidie mganga. Hukupaswa kabisa kufanya vile. Ungemwacha mkeo pale pale na angeamka basi asingekumbuka lolote lililokuwa limetokea usiku wake. Asingekumbuka kabisa mkeo. Mganga akazidi kuzungumza kauli zilizozidi kumpa majuto Kambangwa kwa kumkosea masharti ya kizembe. Alizidi kuzungumza vile mganga. Alizidi kuzungumza tu vile. Naomba tusaidie mganga. Naomba tusaidie. Side Mafia alizungumza akimtazama mganga. Mtawasaidia. Mtawasaidia, lakini kwa masharti. Mtawasaidia. Alizungumza mganga huku akichukua kufuli pamoja na funguo iliyozungushiwa hazima. Alizungumza mganga. Inabidi muufukue mwili ule na muupeleke kwenye kile chumba cha siri pamoja na wanawe. Nashika hivi vitu. Alizungumza mganga huku akiwa na mkafuli ile pamoja na ule ufunguo Kambangwa. Siku zote usiache hii, ndio kinga yako hii. Angalia sana siweze kuiona yoyote hii kitu. Na hii ndiyo funguo ya kufuli hili ambalo halitakuwa na funguo yoyote zaidi ya hii. Chonde chonde usije ukathubutu kuifungua kufuli hii mara baada ya kuifunga, kwa sababu umeshakosea masharti ya kwanza. Kwa hivyo familia yako yote si binadamu wa kawaida tena, na nguvu zao ziko hapa. Ukikosea tu hapa basi usinitafute tena. Mganga alizungumza vile, lakini akaendelea kuongea zaidi. Narudia tena Kambangwa, hivi ndio hatima ya maisha yenu nyinyi wote wawili. Katu huu funguo usimpe mtu yoyote ule, wala siuone mwingine yoyote zaidi ya sisi. Uweke ndani ya mfuko wa kushoto wa suruali yako ambayo uwe unaivaa kila siku bila kubadilisha. Kuibadilisha kwako ni pale tunapoenda kuoga ama usiku umelala basi. Na hata kufua kwake basi iwe ni usiku, lakini mchana au muda wote unapotoka kwenye nyumba yako basi uwe umeivaa. Lakini chonde chonde usiloweshe azima hiyo, kwa sababu ikiloa ndio mwanzo mzuri wa matatizo juu yako na yote atakayeishi kwenye nyumba yako. Isiweze kabisa kuloa. Ukifanya makosa tena Basi sitakuwa na msaada tena kwako na nyinyi wote. Na ukikosea masharti basi utampoteza hadi rafiki yako. Utamponza hadi rafiki yako ukikosea. Na utakapokosea masharti basi usirudi tena hapa wala kutafuta mganga mwingine. Kimbia hiyo nyumba. Kimbia, kaa nayo mbali, kwa sababu kuruhusu kwenda kwa mganga mwingine basi ni kukaribisha kifo chako kwa haraka. Ndio, ni kweli ukikosea masharti unaweza kufa, lakini vile vile unaweza kupona usipofungua kile chumba. Lakini utakapochukua mganga mwingine basi kifo chako ndio kitakuwa pale pale. Alizungumza vile mganga. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 44 ya simulizi yetu nzuri itwayo Nyumba ya Wafu. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 45 ndani ya Nyumba ya Wafu.